Is communication skills and confidence. Because what we noticed when we started this program is a lot of the Tanzanian students were very quiet, right? Very quiet, and they looked down all the time. So now, at the end, they speak with confidence, they look at people, and they know what they're doing. And it's been really remarkable to see the change in some of these students. You have some of the most intelligent, hardworking students I have ever come across. And it has been a delight to teach them and coach them.
Yeah, we've all been blown away. They are phenomenal speakers, phenomenal English speakers, wonderful presenters, and they catch up on things really quickly. We would teach something and within 10 minutes they would understand it.
It's been a really great experience spending the last 2 weeks in Mwanza and coaching debate here in Tanzania. It's been really, really fun, and I'm super proud of all of the kids we've coached. We've seen a lot of progress in the last 2 weeks, so it's been amazing.
Cha kwanza, ili uweze kufanya hii debate lazima uwe umeiva katika swala la lugha. Tunajua lugha ina skills nne. Skills ya writing, speaking, listening and reading. Na vyote vinahusika kwenye midahalo hii. Kwa hiyo hii midahalo inamjenga mtoto kilugha. Tunajua kwamba tuna wasomi wengi wanamaliza katika vyuo vikuu wa katika nchi yetu, lakini wanakuwa na umahiri mdogo katika lugha. Ndio maana hata kwenye soko la ushindani la ajira la kimataifa nchi yetu kidogo tuko nyuma ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo tunawaandaa watoto katika umahiri na kwenda kushindana na mataifa mengine na hata kutumia fursa zinazopatikana hapa nchini kuweza kuwa viongozi, kuaminika na kuweza kuongea na kufanya mambo na baadaye kutengeneza soko la ajira na faida nyingine nyingi.
Ninachowaambia watu ni kwamba wasiwe wanalazimisha kuongea Kiingereza. Kile anachoweza kukiongea ndicho hicho hicho akiongee. Asiwe anapenda kukiweka kwamba lazima akirembe, hapana. Hata wazungu pia, hawa watu wa Marekani wanaelewa. Kwa hiyo wanahitaji kuongea kawaida wanavyoongeaga kawaida siku zote.
Lakini kikubwa zaidi, watoto wamejua kutumia masuala ya mitandao. Watoto wetu wamejifunza vitu vingi sana kwa masuala ya kuandika project. Kwa sasa hivi wale wote waliokuwa kwenye hii program wamejifunza mengi na wameweza kutumia mitandao kusearch. Wakiulizwa kitu chochote, ni lazima hicho kitu anapokisema lazima awe na mfano.
Manufaa ambayo yatapatikana katika ziara hii, kwanza ni kujenga mahusiano, pili ni masuala ya kuwaweka imara vijana wetu wawe mahiri katika kwanza kuongea lugha ya Kiingereza, lakini kwa programu ambayo tulikuwa nayo ya speech na debate itawapa hamasa kubwa na umahiri wa kuongea Kiingereza pamoja na kushiriki katika masuala ya debate na kufanya research, hata wakienda level ya university, vyuo vikuu. Kwa hiyo hawatakuwa na tabu katika kungamua mambo ambayo ni ya msingi, kuandaa research na present kwa lecturers kwa kulingana na taratibu ambazo watakazopewa katika faculty zao. Lakini vile vile lengo kubwa ilikuwa ni kuwa ni sister school kwa maana ya mahusiano ya shule na shule. Shule za Musabe pamoja na shule za Bozeman ambazo ziko Montana, Marekani. Kwa hiyo hii program itatusaidia kwanza, tulichokubaliana nao ni kwamba tutakuwa na exchange program kwa maana ya kubadilishana wanafunzi wanakwenda Marekani pamoja na walimu wa kwetu. Walimu pia watapata kozi fupi fupi kwa maana ya wiki 3, mwezi mmoja, kusudi wajifunze kule wanaanza wanafundishaje na utamaduni wao, lakini huku na kwenyewe tunafanyaje.